Nakwambia Moses, hata ukiwa president utapata shida sana kwa ajili kupata advisor kutoka jimbo hili itakuwa ni ngumu. Na mimi nataka kuambia nyinyi, upinzani sio mbaya, lakini mjue hii upinzani sio nyinyi mmeanza. Hapa kulikuwa na viongozi, hapa tumesimama, tulikuwa na Wasikendo Wycliffe, tulikuwa na katika ile eneo, tulikuwa na daktari wa Meo Elod wa Meo, mwana wa Kwavi, pinzani hapa. Tumekuwa na mheshimiwa Mukhisa Kituyi, na yeye bado yuko hata sasa, mpaka akafika akawa minister. Lakini leadership kwa wale watu wameenda katika shule ni strategy. You must be in a strategic position in order to assume leadership. Sio wingi ya watu. Hii kijana yangu kutoka Nandi Hills amewaambia hawa ni wachache sana, na saa hii wako kwa kiti. Na kukua kwa serikali sio ya kwamba uwe deputy president uwe nani. Unaweza kuwa deputy president na ujui pahali serikali inaenda. Ama unakuwa kwa minister mkubwa sana na ujui serikali inaenda wapi. Na nataka kuambia nyinyi, na Mheshimiwa Wamalwa yuko hapa, Mheshimiwa Oparanya yuko hapa. Sisi ndio tuliweka Ruto nje ya serikali, kuna mtu mwingine. Sisi ndio tulipelekea Uhuru Kenyatta fitina, kuna mtu mwingine. Baadaye nikawaambia hawa wakiwa kwangu, na mimi sisemi uongo, wakiwa kwangu huko Kilifi, nikawaambia hawa ikifika August 2021, vile naona mbio za huyu kijana atakuwa amenyang'anya Uhuru Kenyatta serikali yote kabla election, because the leader ama advisor wetu katika Azimio amejifungia State House na hakuna advice anapata huko. Na indeed on 20 August 2021, Mheshimiwa Speaker, mlikuwa mmeenda na serikali. Hata Joseph Kinyua ambaye alikuwa chief of staff, Kamere ambao watu walikuwa wa intelligence, they had all gone with William Samoei Ruto. So it's a na ni lazima mtafute hiyo mbinu. Hapana lia. Ampiti, mimi naona aibu. Wycliffe Oparanya na mimi tunafaa kiatu ambacho ni ya design. Nilishangaa kuona Wycliffe na hiyo cha kiatu. Na sasa ungelikuwa governor wa kulia, unaweza toa almost 1 million shillings kununua cha kiatu. Hata ukiongea watu wengine wakisikia watakucheka sana. Hata akiwa kwa business, angojee mtu mwingine akiwa kwa choo, president amesimama hivyo anangojea huyo mtu atoke ndiye aingie kwa choo ya ndege. Na kwenda Amerika ni zaidi ya masaa 18, saa ingine 20, because mko stopovers. Na 200 million shillings, kama unalilia 200 million shillings, utaletea Waluhya 1 billion. Mkutano yangu ya Bukhungu ya kuleta Waluhya pamoja, Bukhungu 1, I used more than 200 million Kenya shillings. Ile tulikalisha Musalia kwa kiti. Mimi nilikuwa serikali. Shenzi sana. Na hii msikize, nataka msikie. Ukishachaguliwa MP, ukishachaguliwa senator, Ukichaguliwa Secretary General, kiongozi wa wafanyikazi kama mimi, wewe sio mpiga kura tena. Wewe ni executive CEO wa constituency. Na kama ulikuwa unakunywa busaa, huwezi kurudi tena kunywa busaa. You are a manager. And you must exhibit your managerial power kwa kuvaa, kwa gari ile unatembea na Africa. I speak for Kenya. I'm a member of that executive board that regulates the world of work at the International Labour Organization. And I must carry myself with that dignity. Mnasikia hiyo? Na mimi ningelikuwa mbunge siwezi kusema mimi ni mtu wa opposition. Opposition unapinga nini? This is our government. Hata kama Mturkana iko kwa kita, I will be the first person kuwa hapo na kisu nimwambie mimi natoka Western, hii ng'ombe umeweka chini, wacha tukatane tushare. Because mzungu hata kuja kuwa president, you are opposition of who? I want to ask you. Mimi nimefanya kazi na Kenyatta hayati. I was the branch secretary than one strong man. And he tested it in parliament. Hakuna mtu kwa wale wajumbe saba walinunuliwa. Nobody bought them. Aliona mkono wa nguvu ya serikali kwa Linturi. Mheshimiwa Shinali, that is not that somebody was bought. So don't get associated with the weak. Hata hii wamama tunaishi nao, akijua huyu bwana ni weak, mtoto yake hawezi enda shule, chakula hawezi leta, wewe unaenda kwa busao, hujui mambo ya nyumbani. Wewe utaambia mama gani mjinga mpinduka ina wewe upindisho wali mkazi mwenyewe apindisho wanoli. Mimi namaliza. Mimi namaliza. Namaliza sasa nikiwaambia hivi, sikizeni. We have two things to do. One, we have Bukhungu 3. Bukhungu 3 is coming. I'm consulting na leaders. Tutapitisha resolution yetu. Ya mwisho nilisema juzi nikiwa kule Ikolomani, Luhyas, we are not divided. Mtu asiwadanganye. We are not divided. Kuna division zingine kama mnasikiza redio na magazeti mnasoma, which are more worse than us. Tushike tu hao viongozi wetu hao wako mbele, wajumbe hao wengine tukiwa correct, but we are united. Na njia mtasikiza wakati wa Bukhungu 3. We are okay kabisa. Mnasikia? Na wale ambao walioko msikia ile maneno nimemwambia. A weakest government, kama ile nyoka imekufa imepigwa iko hapo, is more stronger